Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi khalaqa fasawwa thumma qaddara fahada. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alayhi wa ala alihi wa man sara ala nahjihi ila yaumiddin. Ndugu watazamaji na wasikilizaji wa kipindi hiki adhim, kipindi ambacho ni Maidatul Ilmi kama tulivyokipatia jina hili, meza ya elimu. Katika mtiririko wake hivi leo biidhnillahi taala tutakuwa na mada itakayozungumzia wajibu sahabatu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam alaina. Sisi Waislamu tuna wajibu gani kuhusiana na masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam? Na huu ni mtiririko baada ya kuwatambua masahaba na kupata tarehe na sira zao kwa mukhtasar, kwa mujibu wa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na kwa mujibu wa suna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hivyo basi, bila kupoteza muda, ili tuihudhurishe mada hii, italetwa kwenu mada hii na Sheikh Hassan Muhammad. Atatuambia sisi Waislamu tunapaswa tuweje, tuna wajibu gani kwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Falahu ashukur, na tunamkaribisha katika kipindi hiki ili aweze kutuhudhurishia mada hii. Tafadhal Sheikh Muhammad.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Thumma amma ba'd. Shukran Sheikh Juma kwa kunikaribisha, na kwa haraka haraka natumia fursa hii bila kukuchosha mtazamaji kwa mada iliyotangazwa leo ni huququ sahabati ala al-umma. Unaweza kuipa anwani hiyo au haqu sahabati alaina au wajibuna tujaha sahaba, vyovyote vile ambavyo utasema maana ndiyo hiyo hiyo. Kwa maana ni yapi ambayo tunatakiwa tufanye sisi Waislamu ikiwa ni sehemu kutekeleza haki zilizopo juu yetu kwa masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Litakuwa ni jambo la aibu kwa Muislamu asijue jinsi gani anatakiwa aamiliane na masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, jinsi gani atambue heshima na hadhi ya masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Leo mtu ataonekana hana adabu, hana nidhamu kama hatomheshimu kaka yake, hatomheshimu mjomba wake au mwalimu wake au mkufunzi wake. Hawa wanaonekana katika jamii ni watu ambao wana hadhi na ni watu ambao wanahitajika kuheshimiwa. Mtu kumheshimu kaka yake ndio ustaarabu, mwanafunzi kumheshimu mwalimu wake ndio ustaarabu, lakini mtawaliwa kumheshimu mtawala wake vile vile ndio ustaarabu. Tayari tumeona nafasi ya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mujibu wa Qur'ani na kwa mujibu wa sunna na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo chini ya hayo ambayo tayari tumeyasikia, baadhi ya wanachuoni wakaainisha baadhi ya vitu, pamoja na kuwa ni vingi, lakini nitataja vile ambavyo muda utaniruhusu na vile vya muhimu zaidi, na nitajaribu kuvitaja kwa mukhtasari, yani kimoja inawezekana kikabeba zaidi ya kitu kimoja. Nikianza kwa haraka haraka, miongoni mwa haki za masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu yetu ni al-i'tirafu bima thabata min fadlihim wa fadailihim, ni kuyakiri yale yaliyothibiti, yale yanayoelezea fadhila za masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika majalisi zilizopita tumesikia yale ambayo yamezungumzwa kuhusiana na baadhi ya masahaba radhiallahu ta'ala anhum ajma'in, kama vile Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu, Uthman ibn Affan, Ali ibn Abi Talib radhiallahu anil jami'. Zimetajwa baadhi ya manaqibu zao, sifa zao, baadhi ya mazuri yao.
Kwa hiyo katika haki za masahaba juu yetu ni kuyakiri haya mazuri yao yaliyothibiti, lakini vile vile wasalamatul qulubi min bughdhihim, na nyoyo zetu zisalimike na chuki, tusiwachukie masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, au alghilli walhiqdi ala ahadin minhum, au kuwa na kifundo katika moyo au kuwa na chuki katika moyo juu ya yoyote katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hili halifai. Kwa hiyo kwenye hii haki ya kwanza tumetaja takriban vitu vitatu: kuzikiri zile fadhila zao, lakini nyoyo zetu kusalimika kutokuwachukia masahaba, lakini kutokuwa na hasira na bughdha juu ya yoyote miongoni mwa masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Inatosha kwao kuwa ni kheri kusuhubiana na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Inatosha kwao kuwa ni fadhila kubwa ile tu kuishi zama alizokuwepo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo haki ya kwanza ni hii ambayo nimeielezea, kukiri kuyakubali yale yaliyothibiti miongoni mwa fadhila za masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na hakuna haja ya kutaja labda mifano kwenye fadhila za baadhi ya masahaba, na hisi kama vile itakuwa tunakariri yale ambayo tayari yameshatangulia. Haki ya pili, mahabbatuhum bilqalbi, ni kuwapenda hawa masahaba mapenzi ya moyoni, sio mapenzi ya mdomoni, kama ambavyo baadhi ya watu hudai mapenzi ya Mtume sallallahu alayhi wa sallam, lakini yanasalia kuwa ni mapenzi tu ya mdomoni. Tunampenda Mtume, tunamwenzi Mtume, lakini ukiangalia uhalisia mapenzi haya hayatoki katika moyo. Sababu kama mapenzi yako kwenye moyo, ina maana athari yake itadhihiri kwenye kiwiliwili. Kwa hiyo tukija katika masahaba vile vile, katika haki zao juu yetu ni kuwapenda mapenzi ya moyoni, na haya mapenzi ya moyoni yanathibitishwa na nini? Wathanau alaihim billisan, kuwasifia sasa kwa ulimi, kwamba tunapomtaja sahaba katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, basi unamsindikiza na kumwombea radhi, radhiyallahu ta'ala anhu. Hapa ndio utaona kwamba kuna watu wanawakosea na kuwavunjia heshima sana masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa wamefanya kuwa ni ada, wanapotajwa baadhi ya masahaba baada ya kuwaombea radhi wanawaombea laana, tena kwa dua ambazo ziko wazi, na wengine mpaka kuwaita masanamu, kuwaita makafiri na majina mengine kadha wa kadha ambayo ni majina yenye kuchukiza, hata kumuita Muislamu mwenzako wa kawaida, wachilia mbali majina hayo, kuwaita masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tuwapende kwa nyoyo zetu, lakini tuwasifie vile vile kwa ndimi zetu. Kwa nini tunawasifia? Kwa nini tunawapenda? Bima lahum min as-sabiqa, sababu hawa wametutangulia katika dini. Yani iwe itakavyokuwa, fanya utakavyofanya, wewe na sahaba ni mbali kabisa. Yani mtu kaishi na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtu kamtetea Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwa mali yake, kwa nguvu zake, kwa kila namna aliyokuwa anaweza kuitumia kumtetea Rasulullah. Sasa huyu atafanana kweli na wewe? Haiwezekani. Kwa hiyo tunawapenda na tunawasifia kwa kuwa wametutangulia katika hii dini, lakini vile vile tunawapenda na kuwasifia kwa kuwa fadhila zao zimethibiti kwenye hadithi kadha wa kadha za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Tunawapenda, tunawasifia kwa kuwa kuna ihsani kubwa wameifanya masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika hii dini mpaka leo, na sisi tunajifakhiri kuwa ni Waislamu, tunajifakhiri kuwa ni Ahlus Sunna wal Jamaa. Ni kina nani ambao walisukuma mbele gurudumu la Uislamu? Kina nani ambao waliueneza Uislamu ukafika mashariki mwa ardhi na magharibi, kusini na kaskazini? Si wengine ni hawa wanafunzi wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini zaidi ya hapo, watahbibihim ila al-umma min ajli dhalik, na kuwapendezesha kwa umma, yani kuufanya umma uwapende masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hii ni haki vile vile miongoni mwa haki za masahaba juu yetu. Yani tusiwafundishe watu kuwachukia masahaba, Kwamba anapotajwa Abu Bakar we mlani, anapotajwa Umar mlani, anapotajwa fulani mlani. Na unakuta huyu ni mtu ambaye ana akili timamu, jasiri kabisa. Abu Bakar Siddiq baada ya kusema radhiallahu anhu anamsindikiza na laana. Lau atatajwa baba yake ambaye labda alikufa akiwa kafiri, alafu watu wa mlani, atakasirika. Baba yake mzazi ambaye alikuwa kafiri na akafa kafiri mathalan, na huyu ni maluni bila shaka, amekufa na kufuru yake. Lakini lau watalaaniwa kwa ile tu huruma kwamba huyu ni baba yangu, kwa nini, inawezekana ikatokea tafrani. Sasa ulimi huu ambao unaweza ukamuhami mzazi aliyekufa nje ya imani sahihi, unakuwaje na ujasiri wa kumtukana, kumtusi sahaba Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ambaye aliitetea hii dini, aliinusuru hii dini kuanzia kumnusuru Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo hiyo ni haki ya pili, mahabbatuhum bilqalbi wa thanau alaihim billisan, kuwapenda masahaba kwa nyoyo zetu, kwa dhati ya nyoyo zetu, lakini vile vile kuwasifia kwa ndimi zetu. Hivi vitu viwili vikipatikana, hii haki itakuwa ndio imekamilika. Vikiachana itakuwa ina upungufu. Inawezekana ukamwona mtu anamsifia sahaba kwa ulimi, lakini katika moyo wake anamchukia. Sifa ya sampuli hii haina faida. Kwa hiyo ni lazima viwili hivi vijumuike, umpende katika moyo wako na umsifie kwa ulimi wako. Alhaqu thalith, haki ya tatu, atalaqi anhum wa husnu taasi bihim fi lilmi walamali, kuwaenzi kwa namna njema, kujifunza kutoka kwa masahaba kwa namna njema, fil ilmi wal amali, katika elimu na katika utendaji vile vile. Yani masahaba walikuwa wanachukuaje elimu, wanaipa elimu umuhimu gani, lakini wakishajifunza walikuwa wanaifanyia kazi vipi elimu waliojifunza kutoka kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ni haki yao juu yetu sisi kuwaiga katika hilo, na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam amelifanya hili la kuwaiga masahaba ndio ukamilifu wa dini, bali akiifanya ni moja miongoni mwa sifa za wale ambao wataokoka yaum alqiyama na watasalimika na adhabu ya Allah azza wa jal. Wakati aliposimulia sallallahu alayhi wa sallam kwamba ummati wake utagawanyika mpaka kufikia makundi 73, yote haya yataingia motoni isipokuwa kundi moja. Masahaba wakastaajabu, wakawa na hamu ya kujua sifa za hilo kundi moja ambalo litasalimika, ili na wao wajipambe na hizo sifa. Alipoulizwa sallallahu alaihi wasallam ni kina nani hao ambao watasalimika, akasema man kana ala mithli ma ana alayhi alyawma wa ashabi, ni yule ambaye atapita katika njia ambazo napita mimi pamoja na masahaba zangu. Kwa hiyo hii inaashiria kwamba kuwaenzi, kuwaiga, kujifunza kutoka kwa masahaba ni moja katika nguzo za mafanikio fi dunya wa fil akhirah. Na singeni kwenu kauli ya Abdullah ibn Mas'ud, sahabiyun jalil min sahabati Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, pale aliposema man kana mustannan falyastanna biman qad mat fa inna alhayya la tu'manu alayhi alfitna ulaika ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yoyote ambaye anatafuta wa kumuiga, wa kujifananisha naye, basi ajifananishe na wale ambao wameshafariki. Ni kina nani hao ya Ibn Mas'ud? Anasema hao ni masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kawapa nafasi hiyo kwamba waigwe, waenziwe, wafuatwe. Lakini hata masahaba nao walilihimiza hilo kwa kuwa ndivyo walivyomuelewa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo haki ya tatu, at-talaqi anhum wa husnu at-taassi bihim, kuwaenzi kwa namna njema na kuwaiga kwa namna njema katika elimu yao na katika amali zao walizozifanya, kwa kuwa wao ndio waliomfahamu sana kushinda yoyote Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio maana imekuwa ni mizani sahihi. Panapozushwa jambo pakasemwa kwamba hili halifai, Kwa kuwa masahaba hawajafanya. Mtu anaweza akahoja, sasa kama hawajafanya masahaba, inawezekana hawakuwa na uwezo wa kufanya, sisi tuna uwezo. Hili si tunafanya ikiwa ni sehemu katika dini. Dini hii sikaifundisha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na aliyowafundisha ni masahaba, na walifanya akiwa anaona, akayakubali yale walioyafanya, kuonyesha kwamba mnavyofanya na mlivyonielewa ni sawa. Sasa leo unakuja kuzusha vitu vingine, ukiwaambiwa masahaba hawajafanya unakuwa mkali kwamba zama zile tofauti na zama hizi, na kuna mambo mingi ya kizushi watu wanayafanya, wakiambiwa masahaba hawajafanya wanasema zama za masahaba tofauti na zama zetu. Sasa utakuwa unamwenzi nani? Unamfuata nani kama si hawa masahaba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao walimuelewa sahihi kabisa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini vile vile kuwaiga masahaba fi da'wati wal amri wan nahi, katika kulingania, tulinganie kama walivyolingania masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kama kuna makatazo, kama kuna maamrisho, tupite vile walivyopita masahaba wa Rasulullah. Wa muamalati ammati al-umma, na masahaba vile vile tuwaige jinsi walivyokuwa wanaamiliana na watu kwa ujumla. Walghilzati ala khusumi almilla, na jinsi walivyokuwa na ukakasi kwa wale ambao wanakwenda kinyume na Uislamu, wanakwenda kinyume na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Kwa nini tuwaige katika haya ambayo ameyataja? Anasema fa innahum radiyallahu anhum a'lamu al-umma bimuradi llahi ta'ala fi kalamihi wa muradi rasuli sallallahu alayhi wa sallam fi sunnati, kwa sababu masahaba ndio wajuzi na waelewa zaidi maana ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala kama walivyoelezewa na Rasulullah na kufasiriwa, na maana ya maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika hadithi zake na katika sunna zake. Wa awfaquhum amalan bilkitabi wasunna, lakini ndio waliowafikiwa zaidi wakawa sahihi na karibu zaidi katika kukifanyia kazi kitabu cha Allah na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa akmalu nushan lilumma wa ab'adu lummati anil hawa wal bid'ah, lakini ndio watu ambao wako mbali kabisa katika ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na mambo ya bid'a na mambo ya kizushi na mambo ya kufuata matamanio ya nafsi. Hii ni haki ya tatu. Alhaqu rabi', haki ya nne juu yetu kuwafanyia masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, at-tarahumu alayhim wal istighfaru lahum, ni kuwaombea rahma za Allah subhanahu wa ta'ala na kuwaombea maghfira kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana kuwaombea Allah awarahamu na Allah awaghufirie madhambi yao. Na hii ni sharti ya ukamilifu wa iman kwa wale ambao wamekuja baada ya masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Hashr ametaja makundi matatu ya waumini. Kundi la kwanza almuhajirun, waliohama kutoka Makka kuja Madina. Kundi la pili al-Ansar, hawa ni Waislamu wenyeji wa mji wa Madina waliowapokea wale waliohama kutoka Makka kuja Madina. Kundi la tatu ni waumini tofauti na haya makundi mawili. Allah anasema walladhina ja'u min ba'dihim. Kundi la tatu ni wale ambao walikuja baada ya haya makundi mawili, baada almuhajirin wal ansar. Sifa zao ni zipi? Hili kundi la tatu, ili imani yao iwe imekamilika, yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman, wanasema ewe Allah tughufirie sisi madhambi yetu na wasamehe wale ndugu zetu waliotutangulia katika iman. Ni kina nani hao ndugu zao? Ni waliotajwa kabla aya hizi, almuhajiruna wal ansar. Wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu, wala usiweke chuki na mafundo katika nyoyo zetu juu ya wale walioamini. Ndio maana wanasema ahlul ilmi kwa mnasaba wa aya hii, ukimuona yoyote anamchukia sahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, anamtaja kwa machafu, Hamuombei msamaha sahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, maana yake huyo hajakamilisha vigezo vya hili kundi la tatu la waumini. Tafsiri yake kwa namna rahisi, sio muumini, sababu hana hizi sifa. Wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufu rahim. Kwa hiyo aya hii imebainisha wazi kwamba miongoni mwa vitu ambavyo waumini waliochelewa, yani waliokuja baada almuhajirin wal ansar ila yaumi alqiyama, katika mambo ambayo wanaamini kwamba ni wajibu wao kuwafanyia masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni kuwaombea maghfira na kuwaombea rahma. Ndio maana imekuwa ni kawaida anapotajwa yoyote katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam tunasema radhiyallahu anhu. Hii ni sehemu katika kuwaombea dua, kuwaombea radhi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndiyo dua hasa iliyothibiti ndani ya Qur'an. Allah kalibainisha hilo na katika mafunzo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo kuna baadhi ya watu wamewapanga mafungu masahaba. Kuna wale ambao radhiallahu anhum, kuna wale ambao Allah walani, kuna wale ambao karrama Allahu wajhahu. Na mafungu haya ma anzala Allahu bihi min sultan. Dua anayoombewa sahaba ni radhiallahu ta'ala, wote wawe sawa katika kuwaombea dua. Hivi ndivyo tulivyofundishwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Alhaqu alkhamis, haki ya tano, na hili ni swala muhimu sana, alkafu anil khawdi fima shajara bainahum min khilaf, ni kuzichunga ndimi zetu tusiyazungumzie yale ambayo yalikuwa ni sababu ya masahaba kuvutana na kukosana. Ile khilafu iliyotokea baina ya masahaba tunatakiwa tuheshimu, tusizungumzie khilafu hiyo tukawavunjia adabu, tukawavunjia heshima masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Taban nikiyasema haya tunajua kuna fitna na mambo yalitokea baina ya masahaba mpaka wakapigana, wakamwagana damu, yakajiri yaliyojiri. Lakini tutambue masahaba ni watu wa sampuli gani? Ni watu ambao Allah amewaridhia na ametangaza ridhaa hiyo ndani ya Qur'an, na Allah azza wa jalla hawezi tangaza kumridhia mtu ambaye anajua atakuja kubadilika aslan. Allah akisema amekuridhia, ina maana wewe ndio umetoboa. Kwa hiyo hata ikitokea kuna matatizo madogo madogo hayafuti ile ridhaa ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyokuandikia. Kwa hiyo masahaba Allah alishatangaza kwamba amewaridhia. Kwa hiyo yale yaliyotokea baina yao kibinadamu isiwe ni sababu ya kuwavunjia heshima masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa kuyazungumza vibaya hayo, kwamba huyu finnar kwa sababu hivi, huyu kadha kwa sababu hivi, la. Na kuna nukuu kadhaa za wanachuoni wa Ahlus Sunnati wal Jamaa, lakini mnasaba ni finyu mno, nitosheke tu na kutaja hii anwani kuu kwamba miongoni mwa haki za masahaba juu yetu ni kuzuia ndimi zetu tusiyazungumze yale ambayo yalitokea baina yao katika ikhtilafu kwa namna ya kuwavunjia heshima, bali wa'tiqadu annahum mujtahidun ma'jurun, tunatakiwa tuitakidi kwamba wao walikuwa na jitihada katika hili na Allah anawalipa, sababu wote walichokuwa wanatafuta ni kheri, na mtu anapotafuta kheri na akawa yani amekamilika katika misingi ya kujitahidi, hata anapokosea si sawa na kosa la yule ambaye hajui. Anayejua akikosea kwenye kile anachokijua analipwa mara moja, akipata analipwa mara mbili. Tofauti na yule ambaye hajui, akikosea kosa mara mbili, akipatia pia kosa. Kwa hiyo hawa masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, pamoja na yote yaliyojiri, tunatakiwa tuitakidi kwamba walikuwa wanajitahidi katika hili na Allah atawalipa. Falmusibu lahu ajran walmukhtiu lahu ajrun, yule aliyepatia atakuwa na malipo mara mbili na aliyokosea atalipwa mara moja. Wa khata'uhu maghfurun lijtihadihi, na huyo aliyekosea makosa yake basi atakuwa yanasamehewa kwa ile jitihada aliyoifanya. Kwa hiyo hili tunatakiwa tuwe makini, tunatakiwa tuwe na adabu, tuwe na heshima wakati tunazungumza ikhtilafu iliyotokea baina ya masahaba. Mimi ili unielewe na kurudisha katika maisha yetu halisi.
Sisi tuna wazazi na inawezekana wazazi wetu wana tabia mbalimbali za ajabu na tabia nyingine tunazijua, lakini mtu hayuko tayari aambiwe wewe babako mzinifu, hata kama mzinifu, wewe babako mzinifu, pata chimbika hapo kama wanavyosema vijana, pamoja na kuwa unajua ni mzinifu. Sasa kama haki ya baba yako umeiona kubwa namna hiyo, haki ya masahaba wanafunzi wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam itakuwa ni kubwa kiasi gani? La shaka itakuwa ni kubwa. Kwa hiyo wakati tunazungumzia ile ikhtilafu iliyotokea baina ya masahaba, tuzungumze kwa heshima, sio kwa namna ya kuwavunjia heshima vipenzi hawa wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Alhaqu sadis, haki ya sita, alhadharu min ishaati ma qad nusiba ila ahadin minhum min masawi, kuwa na tahadhari tusieneze yale yaliyosambazwa kuhusiana na sahaba fulani, machafu yaliyosambazwa kuhusiana na sahaba fulani, kwamba labda Abu Bakar kadha, ukawa na wewe unapanda na hayo maneno kwenye mimbar, kwenye matv unaonekana unasema hayo, kwenye magazeti unaandika hayo. Innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun alimun fi dunya wal akhirah. Allah anatangaza kwamba wale ambao wanapenda yasambae machafu ya waumini, wale ambao wanapenda waumini wasemwe kwa mabaya, hawa wana adhabu kali fi dunya wa fil akhirah. Taban hapa kuna nukta mbili. Inawezekana sahaba alifanya jambo la kibinadamu akateleza, libaki kuwa ameteleza, hata kama ni sahihi, isiwe ni sehemu tena ya kunadi masahaba si watu wa kuheshimiwa kwa sababu fulani kafanya hivi. La, si sahihi. Lakini namna ya pili, inawezekana sasa kuna yale ya kusingiziwa tu, na haya ndiyo mengi zaidi, kwamba Umar ibn al-Khattab alimfanya hivi fulani, Uthman ibn Affan alimfanya hivi fulani. Haya yakawa yanasambazwa, huku ni kuwavunjia heshima masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ukirudi katika mfano halisi, wakati lilipotokea lile tukio la kusingiziwa Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha, na ndio kwenye mnasaba wa kuteremka aya hizi, alisingiziwa Bi Aisha zinaa, mke wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kipenzi cha moyo wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mwenyewe anasema nyongo mkaliaini. Hii ilimpa wakati mgumu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akazitafiti zile habari, lakini mpaka mwisho ukateremka wahi kubainisha kwamba Bi Aisha yuko mbali. Kulikuwa na baadhi ya watu wanasambaza hizi habari katika masahaba, wakaelezwa kwamba hili lilikuwa ni kosa kubwa na wakawajibishwa. Kisha ndio ikaja hii aya, innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun alimun fid dunya wal akhirah. Kwa hiyo hapa tunajifunza katika adabu na haki za masahaba juu yetu ni kuto kuyaeneza yale mabaya, sawaan yametokea au ya kusingiziwa. Ndimi zetu tuchague ya kusema kuhusiana na masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alhaqu sabi', haki ya saba ambayo tunahitimisha nayo biidhnillahi taala, i'tiqadu hurmati sabbihim au sabbi ahadin minhum, ni kuitakidi kwamba ni haram kuwatukana masahaba au yoyote katika masahaba. Walanihim ashaddu hurma, na kuwalani ndio haramu zaidi. Na tusi maana yake Kiswahili ni kila neno ambalo utamwambia mtu litamkera, halitomfurahisha, ndio tusi. Sasa matusi yanatofautiana katika ukubwa. Kwa hiyo lolote ambalo litakuwa linavunja heshima ya masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, liwe kubwa au liwe dogo, ni tusi na linakuwa ni haramu. Na kila linapokuwa kubwa ndiyo hatari inakuwa kubwa zaidi. Na Bwana Mtume katangaza hii marufuku wazi kabisa aliposema, la tasubbu ashabi, jamani msiwatukane masahaba zangu. Mnasaba wa hii hadithi ni nini? Palipita matusi gani hapa? Sio haya matusi ya kisasa ambayo watu wanatukanana, ni kuvunjiana tu heshima. Lakini Bwana Mtume akahesabu kuwa hayo ni matusi, akasema msiwatukane masahaba zangu, hakika mmoja wenu lau atatoa mlima wa Uhudi dhahabu, haiwezi kufikia sadaka iliyotolewa na sahaba ambayo ni kibaba au ni nusu kibaba. Kwa Kwa hiyo na wewe unatakiwa uitakidi kwamba kuwatukana masahaba ni haramu, isitokee hiyo hata bahati mbaya, na ulimi ukiteleza unatakiwa utengue kauli hapo hapo. Sasa ndio utastaajabu kwamba kuna watu kuwatukana masahaba ndio dini wao, na nafsi zao hazifarijiki kama hawajawatukana masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Aina haulai min ad-din? Hawana dini mbali mbali kabisa. Kama dini iko mashariki, wao wako magharibi. Kama dini iko kusini, wao wako kaskazini. Hayakuwa hivi mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hivi tumekosa ibada, tumekosa maneno ya kusema zaidi ya kuwasimanga, kuwatusi, kuwatukana masahaba wa Rasulullah. Yani hata jaalia wana mabaya, hakuna mazuri kwani? Kadiria kwamba wanayo mabaya, mfano wewe nani alikupa jukumu kuyazungumza hayo mabaya? Hakuna aliyekupa hilo jukumu. Kwa hiyo hapa utaona kwamba wajibu wako wewe Muislam ni kuwaheshimu masahaba na kuitakidi kwamba kuwatusi na kuwatukana masahaba ni haram. Kuwalani ndio haramu zaidi. Kwa nini huu haramu uko hivi? Sababu unapomtusi sahaba, unapomtukana sahaba, maana yake unamkadhibisha Allah azza wa jalla. Ni kama vile umesema wazi Allah ni muongo. Kwa nini? Allah ametangaza ndani ya Qur'an, radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah amewaridhia na wao wamemridhia Allah tabaraka wa taala. Allah amewaahidi pepo. Wewe unakuja kusema hawa wamelaaniwa. Ni kama vile unasema aya zote ndani ya Qur'ani ni uongo, zile ambazo zinazungumzia fadhila za masahaba kwamba Allah amewaridhia masahaba, hizi zote ni uongo, ndio maana ukawalani. Na hii ndio tafsiri karibu. Na ukimuona yoyote kama wanavyosema wanachuoni, idha raaita ahadan yasubu ashaba rasulillah sallallahu alayhi wa sallam fa'lam annahu zindiq. Ukimuona yoyote anawatukana masahaba wa mtume, huyo ni zindiki, kafiri. Lengo lake si masahaba, lengo lake ilikuwa ni bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lakini wameona kumhujumu Rasulullah mubashara itawafedhehesha, kwa hiyo wakapitia wanafunzi. Leo mtu akitaka kumtukana mwalimu anamtukana mwanafunzi kwamba wewe huna kitu, maana yake huyu aliyekufundisha amekufundisha hamna kitu. Kwa hiyo hii ni haki ya saba ambayo nahitimisha nayo, na ni haki adhim kuitakidi kwamba ni haram kuwatusi na kuwatukana masahaba wa bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kikubwa baada ya kuyazungumza yote haya ni tutambue hadhi yao na heshima yao na jinsi gani tunatakiwa tuwazingatie masahaba wa Rasulullah. Ni watu adhim, ni watu wa kuheshimiwa, ni watu maalum walioteuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mpendwa mtazamaji, mimi kufikia hapa nikushukuru kwa ushirikiano wako, lakini vile vile nikusihi uendelee kutazama vipindi ambavyo vitakuwa vinaendelea chini ya anwani hii Maidatul Ilmi, kwani kuna mingi yatakuja ambayo nahisi yatakufurahisha, lakini vile vile yatakunufaisha. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.